Kitabu cha Zaburi sura 45 na 46. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro, ninayo furaha kuwakaribisha ikiwa ni wakati mwingine tena Mungu anatupa kibali kukutana katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, ni programu maalum ya kusoma Biblia nzima kila siku na kuimaliza. Tunaisoma kwa awamu na kwa awamu kwa mwaka mmoja, at least tunakuwa umemaliza kitabu kizima cha Biblia. Mwaka mwingine unaanza tena upya, maana neno la Mungu halichoshi, neno la Mungu halipitwi na wakati, ni jipya kila siku, lina mafunuo mapya, na ndio maana unatakiwa kuwa makini sana katika kusikiliza hichi kipindi. Lakini pia kama kuna vitabu umevimisi, yani umevikosa, ingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook. Tunafahamika kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Angalia huko YouTube na Facebook utapata vitabu vyote. Naomba tusali ili tuanze siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao unatupa nafasi ya kuweza kukutana kwa ajili ya kuendelea kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, utuwezeshe tuweze kulielewa, utuwezeshe kuweza kupata mafunuo na kujengwa sawasawa na mapenzi yako. Tunanyenyekea katika mkono wako Bwana, tunaamini kwa neema yako yote yanawezekana, katika jina la Yesu tuseme amen. Watu wa Bwana, siku ya leo tutasoma Zaburi ile ya 45 na 46, ambapo katika Zaburi ya 45 tutaona juu ya utenzi kwa ajili ya harusi ya mfalme, na katika sura ya 46 tutaangalia Mungu yu pamoja nasi. Naam, tuungane na Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 45. Moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema nilivyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Wewe umzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminiwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Jifungie upanga wako pajani, wewe uliye hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako. Katika fahari yako ustawi, uendelee kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo mioyoni mwa adui za mfalme. Kiti chako cha enzi, Mungu, ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako, amekupa mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdalasini. Katika majumba ya pembe vinubi vimekufurahisha. Binti za wafalme wamo miongoni mwa akina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume umesimama, malkia amevaa dhahabu ya Ofiri. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Na binti Tiro analeta kipawa chake, nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Binti mfalme yumo ndani ana fahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu. Atapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri. Wanawali wenzake wanaomfuata watapelekwa kwako. Watapelekwa kwa furaha na shangwe, na kuingia katika nyumba ya mfalme. Badala ya baba zako watakuwapo watoto wako, utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote. Jina lako nitalifanya kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote. Kwa hiyo mataifa watakushukuru milele na milele. Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.